Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, wawili hawa miaka ya nyuma kidogo walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye anakwenda kwa jina la Dylan. Japokuwa wawili hawa hivi sasa hawapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi, wanalea mtoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko, ambapo Diamond Platnumz yupo na bibi Zuhura. I think tulio wengi tunafahamu kama Zuchu ndiye mke halali kabisa wa Diamond Platnumz, japokuwa hapo awali hakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, mambo hayakuwa wazi, lakini baadaye kidogo tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa, kwani picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akimwoa bibi Zuhura au wawili hawa wakiwa wanaoana. Kwa hiyo hivi sasa wawili hawa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia, kama Nasibu Abdul ndiye mume halali kabisa wa huyu bibie Zuhura. Na za chini chini, za chini ya kapeti kabisa, za uvunguni ndani ndani zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kutupatia hizo habari kwamba Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wengi sana walikuwa wakidai. Aliweza kuja kwenye moja ya interview hilo swali kwamba vipi kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wengi sana walikuwa wakidai hivyo. Alisema kwamba kweli Zuchu ana ujauzito, ana mimba, ana kibende cha Diamond Platnumz na mtoto ambaye ameweza kumbeba tumboni mwake mle ni mtoto wa jinsia ya kiume. Ingawa Zuchu yeye hakuweza kuweka public kupitia moja interview, aliweza kuuliza hilo swali, aliweza kusema kwamba siwezi kulijibia this time, lakini tumwombe tu Mungu inshallah kama tutapata huyo mtoto basi tutashukuru, lakini this time ile swali siwezi kuwapatia majibu, maanake aliweka kama siri hivi. Lakini baadaye Baba Levo alikuja kuweka wazi kama ni mjamzito, kitu ambacho huyu Baba Levo aliweza kukosea kwa upande fulani, kwa sababu mwenye ujauzito mwenyewe hakutaka kuweka public, lakini yeye akajikuta na kihelehele akaweza kuweka public na kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama watu wengi alivyokuwa akidai, japokuwa Zuchu yeye hakuweza kuweka public, alitaka iwe siri hivi, kitu ambacho Baba Levo kwa hivi karibuni kielele chake kinataka kimsababishie matatizo. Tumeweza kuona vile ambavyo ameweza kuwagombanisha Diamond Platnumz pamoja na Mbosso Khan kuhusu ile nyimbo ya Power, kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye aliweza kuhusika kwa asilimia kubwa sana kwenye uandishi wa ile nyimbo. Kitu ambacho Diamond Platnumz hakuweza kupendezwa nacho hata kidogo, mpaka akaamua kumpatia onyo kupitia Insta story yake na kuandika ujumbe mzito sana na kusema kwamba sijateua mtu yoyote yule wa kuzungumzia career yangu au maisha yangu. Naomba ukisikia taarifa zozote zinazonihusu mimi, either zitoke kwa mtu wa karibu na mimi au mtu ambaye sipo naye karibu, naomba ziwe zinapuuzwa. Sijaweza kumteua mtu yoyote wa kuzungumzia career yangu au maisha yangu. Ukisikia habari zote ambazo zinanihusu mimi lakini zinakuwa source ya hizo habari sio mimi, naomba ziwe zinapuuzwa mara moja, kwani zinaweza zisiwe na ukweli wa aina yoyote na zikasababisha matatizo. Na hii kutokana na Baba Levo aliweza kusema kwamba ile nyimbo ya Mbosso ya Power Diamond Platnumz ndiye ambaye aliweza kuhusika kwa asilimia kubwa sana kwenye uandishi wa ile nyimbo, lakini Mbosso ni mtu ambaye anadaiwa hana shukrani, halipi fadhila, vitu kama hivyo, kitu ambacho Diamond Platnumz hakuweza kupendezwa nacho hata kidogo, kwa sababu hadi hivi sasa kimeweza kuleta ugomvi mkubwa sana kati ya watatu hawa, Diamond Platnumz, Mbosso Khan pamoja na Baba Levo. Kuna beef kubwa sana ambayo inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini chanzo ni huyu Baba Levo na kihelehele chake. Laiti asingeweza kuongea hivyo kwenye mitandao ya kijamii, no, kwenye hizo interview, basi haya yote asingeweza kutokea. Tumeona mtu ambaye anakuwa na kelele sana, eti kisa tu anakuwa nao karibu hawa watu, anafahamu baadhi ya mambo yao, kwa hiyo akikaa kwenye vyombo vya habari huko anaropoka vile anavyotaka yeye. Bibi Zuhura hakuweza kusema kwamba ni mjamzito. Alitaka iwe siri hivi, watu wasiweze kufahamu kama ni mjamzito au la, lakini yeye akaja kuropoka kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba kweli Zuchu, mama yangu Zuchu, kwa sababu anamuitaga Zuchu mama yake. Diamond Platnumz anamuitaga Lukuga baba yake, lakini kadhalika huyu bibi Zuhura kama mke wake anamuitaga mama yake. Aliweza kusema kwamba mama yangu kweli ni mjamzito na mtoto ambaye yupo tumboni mwake ni mtoto wa kiume, kitu ambacho Sio kizuri sana. Aliweza kukosea kwa upande fulani, kwa sababu bibie Zuhura yeye hakutaka hayo mambo yawe public ya ujauzito na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu Baba Levo kwa hivi sasa ile tabia yake nadhani ataweza kubadilika, kwa sababu imeshaanza kuonyesha dalili za kumkosti Diamond Platnumz, inafika tu mpaka anatamani amtimue pale pale WCB. Lakini pia huyu Hamisa Mobetto naye kadhalika yupo na AZIZ Ki. I think tunafahamu kama AZIZ Ki ndiye mume wa Hamisa Mobetto. Tuliweza kuona vile ambavyo wameweza kufunga ndoa kubwa sana, ndoa ya kifahari. Lakini pia AZIZ Ki huyu aliweza kumtolea kiasi cha mahari kubwa sana huyu mwanamke, huyu Hamisa Mobetto. Ingawa ni single mother, watoto wawili, umri wake pia umeweza kwenda kidogo, lakini hakujali hayo yote. Alikuwa ni mtu ambaye amempenda sana huyu Hamisa Mobetto, akamtolea mahari kubwa sana, kitu ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi sana, kiasi cha shilingi milioni 30 na mang'ombe kadhaa hivi. Sio kitu ambacho ni chepesi. AZIZ Ki aliweza kujitoa kweli kweli kuhakikisha basi anakuwa na huyu Hamisa Mobetto. Sasa kuna ishu kubwa sana ambayo imeweza kutokea huko kwenye ndoa ya AZIZ Ki pamoja na Hamisa Mobetto, kutokana na vile ambavyo changamoto za ndoa kama unavyofahamu. Na huyu isitoshe huyu mwanamke ni single mother, ni mtu ambaye ameshazoea kusumbua sumbua. Kwa hiyo AZIZ Ki basi imeenda kumkosti kwa namna moja ama nyingine, kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kutokea kwenye hiyo ndoa yake. Bwana AZIZ Ki alipokuwa na huyu mwanamke, nadhani hadi saizi bado wapo wote, lakini kipindi wanaishi wote, wanatembeleana na nini, nadhani nafahamu tendo la ndoa lile inabidi lifanyeje, halifanyiki. Sasa huyu Hamisa Mobetto aliweza kushika ujauzito au kunasa mimba. AZIZ Ki akawa anategemea pengine ile mimba ni ya kwake na nini, lakini walivyoenda kupima kwenye vipimo, umri wa ule ujauzito ulionekana kabisa sio wa AZIZ Ki, kwa sababu siku ambazo AZIZ Ki aliweza kukutana na huyo mwanamke sizo zile siku ambazo zinasema huo ujauzito una huo umri, kitu ambacho AZIZ Ki ameweza kutambua kabisa huo ujauzito sio wa kwake. Bwana anasemaga siku zote mtu, siku zote kunguru hafugiki, ndicho kitu ambacho kimeweza kuonekana kwa huyu Hamisa Mobetto. Ameweza kuheshimishwa kabisa na kuweza kuolewa, kutulia kwenye ndoa, lakini ameshindwa kutulia kwenye ndoa, ameweza kupata mtoto nje ya ndoa. Ndivyo ambavyo AZIZ Ki ameweza kusema hivyo kwamba yule mtoto, ule ujauzito sio ujauzito wake, ni wa mwanaume mwingine. Ndio mke wake, wanapendana, wanakutana, lakini kwa nini ule ujauzito una umri ambao hizo siku akihesabu sio siku ambazo aliweza kukutana naye? Maanake dhahiri ule ujauzito ni wa mwanaume mwingine. Bwana, hilo jambo linaumiza sana. AZIZ Ki alikuwa na amejiwekeza kwa asilimia kubwa sana kwa huyu mwanamke, akili yake, moyo wake, fedha zake. Alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana huyu mwanamke, lakini ameweza kupigwa na kitu kizito sana. Wanasemaga siku zote kunguru hafugiki, ndicho ambacho kimeweza kuthibitishwa kwa huyu Hamisa Mobetto, kwa sababu licha ya kuweza kuolewa, kuheshimishwa, hayo yote hajaweza kujali na kuweza kumpatia ujauzito nje ya ndoa huyu mume wake AZIZ Ki, kitu ambacho AZIZ Ki kimeweza kumuumiza kwa kiasi kikubwa sana. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Na maoni gani juu ya hili? Make sure you drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikusihi tu kwa mara nyingine au nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi naje subscribe. Chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwaheri, bye bye.